Naam, hii ni Mitikasi Leo, makala kutoka BBC Yaliyomo. Kongamano linaloshirikisha viongozi wa Afrika na Marekani laafikia kikomo Alhamisi wiki hii. Manufaa ya mkutano huu kwa Afrika ni gani? Tunakujuza baadaye. Giza kinene, taifa la Zambia kuanza kutekeleza mgao nishati Alhamisi wiki hii, kisha siku tatu za maombolezi ya kitaifa yatangazwa katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kufuatia mafuriko yaliyosababisha maafa katika mji mkuu wa Kinshasa. Mbashara kutoka Nairobi, Kenya, twende kazi. Masalam popote ulipo, natumai huna neno. Karibu kwa toleo la leo, makala yanaangazia habari za biashara zinazokuhusu, uchambuzi wa kina na mahojiano. Nite Lynace Mwashighadi. Mkutano baina ya viongozi wa Marekani na wa Kiafrika unafikia kikomo Alhamisi mjini Washington DC. Rais wa Marekani Joe Biden amesisitiza haja ya kuwepo kwa ushirikiano wenye uwiano na mataifa ya Afrika, huku Marekani ikilenga kujenga uhusiano imara na kuongeza biashara na mataifa katika bara zima. Aidha, Jumatano wiki hii Washington ilitangaza ahadi ya kutoa zaidi ya dola bilioni 15 kwa Afrika kwa ajili ya kuweka mifumo endelevu ya nishati na miundombinu. Kando na hayo, Marekani tayari imesaini makubaliano na kamati ya soko huru barani Afrika AfCFTA, ikizipa kampuni za Marekani uwezo wa kufikia soko la watu bilioni 1.3 lenye thamani ya dola trilioni 3.4 barani Afrika. Aidha, Rais Biden amekuwa akijaribu kukuza fursa za kibiashara sawa na kujenga imani na mataifa ya Kiafrika. Marekani na Urusi na nchi nyinginezo zinafanya harakati za kuongeza ushawishi wake katika bara la Afrika katika siku za hivi karibuni. Na mawali nimezungumza na Daktari Neema Roberts, mtaalam wa viwanda na biashara kutoka Dar es Salaam, Tanzania. Nilianza kwa kumuuliza manufaa ya kongamano kama hili kwa wakazi wa Afrika ni gani? Tumsikize.
Kongamano kama hili linatoa fursa ya kupata uwekezaji kwenye mambo ambayo ni ya moja kwa moja yanayogusa wananchi, kwa sababu viongozi wetu wa mataifa ya Afrika wanapata nafasi ya kusema ni maeneo gani ambayo wanadhani wanahitaji uwekezaji, na wawekezaji wanapata pia nafasi ya kujua wapi wakawekeze. Kwa hiyo kuna mafanikio moja kwa moja kwa wananchi.
Na ni nini ambacho ni sharti viongozi wa Afrika watilie maanani katika mazungumzo yao na viongozi wa Marekani ili kuweza kuboresha uchumi wa bara?
Katika yote, pamoja na nia nzuri ambayo ipo kwa wawekezaji wetu, ni vizuri sana kuangalia vizuri ile mikataba na masharti ambayo yapo katika ile mikataba ili kuondoa any surprises, lakini kuhakikisha kwamba yale matarajio ya viongozi wetu yako na yameonekana vizuri kabisa katika ile mikataba.
Na Marekani imeonya kuwa kuna mwingilio mkubwa barani kutokana na juhudi za China vile vile na Urusi. Labda hii ina madhara yoyote?
Mimi nadhani mataifa ya Afrika yako huru kufanya kazi ya kufanya biashara au mikataba na taifa lingine lolote ambalo viongozi wetu wanadhani kwamba inafaa kufanya hivyo. Kwa hiyo sidhani kama kuna tatizo lolote katika hilo.
Naam, Marekani ilikuwa ishinikize Afrika, Umoja wa Afrika uweze kujumuisha katika G20. Labda hatua kama hiyo ina manufaa yoyote kwa bara la Afrika?
Kuwa na sauti na kuwa na kura katika miunganiko kama hiyo ni vizuri, kwa sababu pia inatoa fursa zaidi ya kupitisha vitu vya Afrika na kuongeza kura za ambayo yana positive effects kwa Afrika. Kwa hiyo Simba.
Naam, Daktari Neema, mazungumzo haya yanakamilika hii leo huko Marekani. Labda tutarajie matokeo yatakuwa yapi na manufaa kwa bara Afrika?
Kwanza miradi hii ambayo imetakiwa itekelezwe, na ikitekelezwa tunaamini ya kwamba kutakuwa na athari chanya kwa wakazi na maendeleo ambayo yatakuwa ya kudumu.
Naam, kwa sasa tupe macho taarifa zingine za biashara kutoka barani Afrika na kimataifa. Gavana wa Kivu Kaskazini ametangaza mlipuko wa ugonjwa wa kipindupindu mjini Goma na maeneo yanayopakana nayo. Serikali imesema tangu mwezi Oktoba idadi ya maambukizi imekuwa ikiongezeka kutokana na ongezeko la wakimbizi wa ndani walioathiriwa na vita vinavyoendelea mashariki mwa DRC. Alafu taifa la Zambia limeanza mgao wa usambazaji wa umeme majumbani Alhamisi wiki hii kufuatia kushuka kwa viwango vya maji katika ziwa Kariba. Viwango vya chini vya maji Vimetishia uzalishaji wa umeme. Wiki iliyopita maafisa nchini Zimbabwe ambao kwa pamoja wanamiliki bwawa la Kariba na Zambia walisema kwamba kiwango cha maji kilikuwa kidogo mno kwao kuendelea na shughuli za kuzalisha umeme katika kanda hiyo. Alafu mkuu wa shirika la afya duniani WHO amedai kwamba jeshi la Eritrea limemuua mjomba wake. Tedros Ghebreyesus anayetokea katika kabila la Tigray amewaambia waandishi wa habari zaidi ya watu wengine 50 waliuawa kwenye tukio hilo katika kijiji kimoja kaskazini mwa mkoa wa Tigray huko Ethiopia. Makubaliano ya kusitisha mapigano yalitiwa saini mwezi uliopita, lakini Eritrea haikuwa katika mpango huo. Serikali ya Ethiopia hawajatoa tamko lolote kuhusu tukio hilo. Hii ni Mitikasi Leo kutoka BBC itakaangazia hivi punde mafuriko katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo yasababisha maafa katika mji mkuu wa Kinshasa. Tusonge mbele. Siku 3 za maombolezo zimeanza katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kufuatia vifo vya zaidi ya watu 130 baada ya mafuriko katika mji mkuu wa Kinshasa. Wengi wa waliofariki ni watu waliokuwa wakiishi katika maeneo ya milimani na ambaye yaliathiriwa zaidi na mvua kubwa. Barabara nyingi pia ziliharibiwa na kutatiza shughuli nyingi za uokoaji, na huku mvua ikiendelea kwa saa nyingi, nyumba kadhaa pia ziliporomoka. Maeneo mengi ya miji au mji huo wenye wakazi milioni 15 kwa sasa hivi hawana umeme wala maji safi. Rais wa nchi hiyo Felix Tshisekedi amesitisha ziara yake Marekani ya mwaliko wa viongozi kutoka Afrika. Alex Mureithi na maelezo zaidi.
Akitembea katika maji machafu ili kuona kama kuna chochote muhimu kilichosalia. Mvua kubwa imesababisha hasara kubwa kote Kinshasa na nyumba nyingi zikiwa zimeharibiwa na watu kufa kwa kusombwa na maji. Katika baadhi ya maeneo, maporomoko yameichimbua ardhi na kuacha mashimo makubwa katika maeneo ambayo awali yalikuwa na nyumba.
Ilikuwa saa 11 wakati udongo uliporomoka na kuifukia nyumba. Watu 9 wote wa familia moja walikufa.
Hali ni kama hiyo katika maeneo mengi ya mji mkuu. Akizungumzia shughuli za uokozi ambazo bado zinaendelea, waziri mkuu alielezea kwamba walifika kukadiria uharibifu uliofanyika na kimsingi madhara makubwa zaidi ni yale yaliyompata binadamu. Lakini kwa wengi, kwa kiasi fulani, serikali ndiyo inayofaa kulaumiwa.
Tumeichagua serikali ambayo inashindwa kuwapa raia wake kile wanachokihitaji. Barabara hii imeelekea kuharibika kabisa kwa muda mrefu. Tumeziarifu mamlaka kuhusu hili, lakini hii ndiyo hali halisi. Hawawezi hata kujenga mtaro.
Ukianza kama kijiji cha uvuvi katika ufuo wa Mto Kongo, mji wa Kinshasa sasa ni kati ya miji mikubwa zaidi barani Afrika. Lakini ukuaji huo haujakwenda sambamba na uwekezaji unaofaa na kuuachia mji na wakazi wake kuathirika kwa urahisi zaidi.
Naona vigumu kuvumilia haya. Sina nguvu tena ya kuendelea kuzika miili ya waliokufa.
Mabadiliko ya tabia nchi yanamaanisha mvua kubwa ni jambo la kawaida sasa mara kwa mara. Bila usaidizi unaofaa kutoka kwa serikali, wakazi wa Kinshasa wataendelea kupatwa na athari hizi za hali mbaya ya hewa inayosababisha uharibifu. Alex Mureithi, BBC.
Na bunge la Ulaya limefanya mjadala wa dharura Jumanne wiki hii kuhusu tuhuma kwamba Qatar ilijaribu kupata ushawishi kwa kutumia pesa kuhusu maamuzi ya sera zake. Polisi wamekamata maelfu ya euro pesa taslim kufuatia msako mkali maofisini, nyumba binafsi za watu na vyumba vya hoteli. Qatar imekana kufanya makosa yoyote. Zawadi Machibya anaarifu.
Uwezekano wa rushwa katikati mwa Ulaya ni uchunguzi wa kushtusha. Polisi wanafanya msako majumbani na maofisini mjini Brussels, na mamlaka zimekamata mamia kwa maelfu ya pesa taslimu za euro, baadhi hata zimekutwa kwenye mabegi kwenye chumba hotelini. Wachunguzi tayari wanalishuku taifa la Ghuba kwamba limetoa pesa na bakshishi kupata ushawishi bungeni. Qatar imekanusha kuhusika na kwamba haijafanya makosa yoyote. Na sasa polisi wamewakamata watu kadhaa ambao wanashtakiwa kushiriki kwenye kundi la kihalifu, utakatishaji wa pesa na rushwa. Mmoja wao ni Eva Kaili aliyekuwa makamu wa rais wa kuchaguliwa wa bunge la Ulaya. Hii ni hotuba aliyotoa mwezi mmoja tu uliopita kuhusu suala na rekodi ya haki za binadamu Qatar.
Wamejitoa kikamilifu kusimamia malengo yao kwa uhuru na wamefungua milango kwa jumuiya ya kimataifa, na bado baadhi hapa wanatoa wito kuwatenga, wananyanyasa na kumtuhumu kila mtu anayezungumza nao au kujihusisha nao kuwa amekula rushwa, lakini bado wanachukua gesi yao, bado wana makampuni yao yakitengeneza faida huko.
Jumanne, bunge la Ulaya lilipiga kura ya kumvua Bi Kaili nafasi ya makamu wa rais wa bunge. Tayari amekwisha kufukuzwa kutoka kwenye chama chake cha PASOK nchini Ugiriki. Bi Kaili amekanusha kufanya makosa yoyote. Hivyo watu bado wanaziamini taasisi za Ulaya.
That scandal is only, the part of the iceberg that is on top of the water, but there's probably a bigger part of the iceberg that is under the water.
Hiyo ni kashfa pekee unayoifahamu, ni kama bonge dogo la barafu juu ya maji, kwamba huenda tuhuma kubwa zaidi za rushwa bado zimefichika, na tumeona kwamba uchunguzi unaendelea.
And we've seen that investigations are continuing.
Sasa wito unatolewa kwamba mabadiliko kamili yafanyike katika mfumo mzima wa maadili wa Muungano wa Ulaya.
Naam, shukran Zawadi Machibya kwa taarifa hiyo. Na iwapo ilikupita, tume ya mashirika ya misaada imetoa idhini kwa chuo kikuu cha Cambridge kurejesha bidhaa za sanaa 116 nchini Nigeria. Zilichukuliwa na wanajeshi wa Uingereza miaka ya 1897. Umiliki halali wa vitu hivyo utakabidhiwa kwa tume ya kitaifa ya makavazi na turathi ya Nigeria. Alafu mke wa mwanahabari Grant Waller alifariki nchini Qatar alipokuwa akiangazia matukio ya kombe la dunia. Amesema mumewe alifariki kutokana na kupasuka kwa mshipa mkubwa moyoni. Mwanahabari huyo alianguka wakati wa mechi ya robo fainali kati ya Argentina na Ubalozi na siku ya Ijumaa. Alafu mwanamke anayeaminika kuwa mwalimu wa kwanza wa mazoezi ya Zumba nchini Uingereza aliye na utindo wa ubongo yani Down syndrome amepata kazi ya ndoto yake ya kufundisha katika ukumbi wa mazoezi. Hannah Python kutoka Atherton amepata kazi katika ukumbi wa mazoezi wa Pure na kumfanya kujisikia furaha sana. Na kwa sasa tuangazie kwa kifupi taarifa tulizokuletea. Tumepata tathmini ya manufaa ya kongamano baina ya Afrika na Marekani wiki hii, kisha tukakujuza kuhusiana na hatua ya taifa la Zambia la kuanza kutekeleza mgao wa nishati Alhamisi wiki hii sawia na jirani yake Zimbabwe. Kisha siku ya tatu ya maombolezo yatangazwa katika taifa la Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kufuatia mafuriko yaliyosababisha maafa katika mji mkuu wa Kinshasa. Na nimetimu mwisho mwa Mitikasi hii leo, makala kutoka BBC. Iwapo hujapata kuona taarifa zetu leo na juma lote, tembelea mtandao wetu wa BBC Swahili YouTube. Wasiliana nami kupitia mtandao wangu wa Twitter @Linusm. Hadi wakati mwingine na kutakia wakati mwema. Ni Lynace Mwashighadi, kwa heri.